Nilikuwa nakuja hapa uniombee nikufe, nimechoka. Nilikuwa nakuja uniombee nikufe, nimechoka na dunia.
Ndugu, ngojea. Wewe si unasikia hii story hii? Ama nichukue hii mauti nikupe kwanza ukufe ndio niongee na wewe? Ulikuwa umekuja
Uniombee nikufe, nimechoka.
ukufe siku gani? Ukufe siku gani?
Hata leo, hata kesho, hata saa hii.
Uko tayari?
Niko tayari pastor. Nikufe, nimechoka. Ni vile nilisaliwa mpaka leo hii pastor.
Una?
Vile nilisaliwa mpaka leo hii.
Uko hivyo hivyo.
Niko hivyo hivyo pastor. Tulisaliwa watoto 14, 15.
Mama moja.
Maboxes zote.
Mama mmoja.
Mama mmoja.
Watoto 15.
15. Sisi ni maboxes zote pastor.
Muko nyote?
Watatu walikufa.
Mmebaki 12.
12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Mamako yuko?
Ako.
Baba?
Baba ako.
15.
15.
Sasa hawa watatu wakaenda.
Wale wakaenda.
Mmebaki 12.
Yes.
Watu wote hawana kitu.
Boxes, kijana mwenye amenifuata ako na watoto watano na watatu wanatembea kama nyoka kwa nyumba. Wanatembea kama nyoka pastor. Na boma yetu inakaa kama ya mganga. Na baba yangu alikuwa pastor na mama yangu. Pastor, nimechoka.
Baba na mama walikuwa pastors. Na mama akazaa watoto 15.
Watano.
12 mbili wa, tatu wakafa. Hawa 12. Nani first born?
Dada yangu mkubwa ako Saudi Arabia na hakuna kitu.
Second born?
Alikufa. Ni msichana, alikufa.
Third born? Fourth?
Mimi ndio wa fourth pastor.
Ndio uko hivi.
Niko hivi pastor, hata sina chochote.
Fifth born?
Ndio huyu kijana mwenye ako na nyoka kwa nyumba yake.
Wanatembea kama nyoka.
Kama nyoka, watoto watatu.
Kwa nini wanatembea hivi?
Sijui pastor.
Hawatembei na mguu.
Hawatembei mguu.
Wanaongea.
Walizaliwa wakitembea na mguu.
Alafu
Alafu wakaanza kutembea na nyoka, mlimi pia hivi hivi. Sasa nimechoka.
6th,
6 pia ni kijana. Ako na watoto wa hizi karibu wawawe hapa Muhoroni.
7th,
7th pia ni msichana. Alikufa juzi.
8th,
8th pia ni msichana, Josephine. Ako tu hapa Nairobi. Hawasikizani na bwana yake. Ako na watoto empty boxes, watoto wa 6.
9th,
9th pia ni Judy. Alioleka mahali Koguta. Box pastor, box.
10th,
10th naitwa Tom. Ako hapa nini? Ako hapa Mombasa. Hata hii ni nguo ya bibi yake. Nilimuomba anipatie pastor nione niongee na pastor. Hii ni nguo ya bibi yake.
11th.
11th naitwa Joan. Ana bwana anarandaranda tu pastor. Mwingine naitwa Benson last born. Ako tupu bibi, ako na bibi, amezaa watoto wawili, ako hapo, baba yangu ndiye anamhudumia. Pastor, nimechoka.
Kwa hivyo umekuja nikuombee.
Nikufe pastor. Nimechoka. Vile nilioleka pastor, mimi ni msichana wa 4. Nilioleka kwa boma yenye madhabahu ya kuchinja mbuzi kila mwezi, kila mwezi. Wanachinja mbuzi, sijui damu ilienda wapi. Nilishika mimba nikiwa na 13 years. Nililazimishwa na bwana wa boma wa kuchinja mbuzi kila mwezi, kila mwezi. Nilikataa kuingia kwa hiyo madhabahu pastor.
Waliweka nikakuwa wazimu. Nilitembea uchi mwezi 3 bila nguo pastor, sababu nilikataa kuingia kwa hiyo madhabahu yao pastor. Baba yangu aliniombea nikapona, nikarudi tena huko pastor. Walinichomea nyumba na kila kitu. Na niko na tu na mtoto mmoja, nimekataa kuzaa hapo pia pastor. Vile walinichomea nyumba nikatoroka nikakuja kwetu.
Sababu umekataa kujiunga na wao.
Pastor. Baba yangu pia anasema uendi mahali ukioleka umeoleka mara moja. Sitaki ng'ombe tena kwa mwanamume mwingine. Sasa niliteseka tu hapo pastor, wakanifanya nikuwe mwazimu. Nilitembea uchi sijui mwezi mingapi. Pastor, nimechoka hata sitaki kuongea mingi pastor.
Unataka tu nikuombee ukufe.
Nikufe tu pastor, nimechoka. Nifanye nini? Vile nilichomea nyumba nikaenda kufanya kazi kwa maboma za watu, maboma za watu. Hawanilipi. Hawanilipi. Sasa ingine napata ya 3,000, 5,000. Sasa hiyo mwenye namfanyia kazi amenifukuza nitoroke sababu mimi ni wa Illuminati.
Illuminati sasa ndio gani?
Sasa vile nafulisha maji kwa nyumba nikiomba, namfulisha saa zingine nikiona kitu kingine nafulisha maji, nafulisha maji. Mpaka msichana yake akakufa, akasema mimi ndio nimemuua msichana wake. Amenifukuza pastor. Nikasema siendi nyumbani, wacha nikimbie kwa baba yangu wa kiroho Pastor Ezekiel aniombee nikufe yawa aol. Mimi nimechoka pastor. Mama yetu inakaa kama mama ya mganga. Kanisa iko mbele, watu wote wametoroka. Vile baba yangu aligeuka akaingia kwa New Life. Washiriki wote walitoroka, walimwachia kanisa hapo.
Babako aliingia New Life?
Aliungana na Pastor Gila Kisii. Nimechoka hata sawa, afadhali nikufe badala ya kuendelea, lakini umenisaidia. Mahubiri yako ya Jumapili na ya leo imenisaidia sasa pastor.
Imekusaidia.
Imenisaidia. Imenisaidia kabisa.
Mami, unajua